Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada ya leo tuna inaofuatia ya part 1. Hii part 1. Ushaelewa? Mada ya leo tukokufuatia ndio hiyo, wanawake kutesa waume zao. Mwanaume utoka kazini akirudi mastresi yamejaa, alafu akirudi chakula hakuna, nyumba chafu, mwanamke umekaa mchafu, hujijui wala hujichambui, yani mpaka mume pia amesinywa na wewe mwanamke. Kwa sababu gani humshughulikii? Mwanamume ange jikoni apike, mwanamume ange jikoni apige deki, mwanamume ange chumbani apige deki, mwanamume aketi mpaka kufule nguo zake. Aibu hiyo! Umeolewa nini wewe? Umeolewa nini kama mwanamke huna shughuli ya mume kabisa wewe? Huna shughuli ya mume kabisa kabisa kabisa, yani huna shughuli ya mume wewe kabisa. Mume akitoka kazini anchoka, ange jikoni akupikie, mke wangu ndo chule. Ange jikoni akupare samaki au yani afanye mambo yote mwanamume. Wani haki hivyo jamani? Hata ni kutesa wanaume jamani, sio vizuri wala sio poa hiyo. Mwanamke lazima ajitahidi. Wewe kuolewa kwa sababu ya kazi tu, umeolewa ushughulikie na mume pia. Uolewa tu basi upakate mikono, si haki hivyo. Wako wanaume kadhaa paka wengine upiga paka waume zao, mpaka yule mwanamume tukamwambia baba, mimi sitaki mambo kupiga mwanamke, kumbe maskini hakuwezi wewe, kwa sababu ni jahili, hakuwezi. Unamtesa mwanamume mpaka mwanamume akuogopa, amekosa mpaka umtia mwanamume nguvuni. Wamtia mwanamume mpaka nguvuni, unamtandika mpaka mambao wewe. Tabia mbaya hiyo, mwanamke avi mvivu. Lazima asubuhi unyuke, urauke mapema, umshughulikie mume wako, ushughulikie watoto wako, lakini sio wewe kazi ni kulala tu, kungulala tu wewe, ulale tu wewe. Huna msaada wowote pale ndani ya nyumba unafanyika, huna msaada kwa watoto ushughuliki, huna msaada kwa mume ambao humshughulikii. Hiyo sio tabia mzuri kabisa, hiyo sio tabia mzuri kabisa kabisa kabisa. Lazima umshughulikie mume wako. Mume wako kutoka kazini lazima umbadilike sura la maji ya moto, umpelekee chooni, umuogeshe, umfanye mume wako safi. Lakini sio wewe umeolewa tu, jina hicho kuolewa tu wewe, na mimi nimeolewa, lipstick na hina ndio kuolewa kwako. Hakuna usafi, unkaa nyumba kama chokoraa. Mwanamke havi hivyo, mwanamke lazima awe mstaarabu. Lazima awe mstaarabu mwanamke. Tunaendelea sasa hii na part 2, part 1 tunaendelea na part 2. Shukrani sana.